Matumizi ya hizi daladala ama hizi baiskeli ni matumizi yetu ya muda mrefu. Huu umekuwa ni usafiri wetu wa muda mrefu. Umekuwa ni usafiri ambao unatusaidia kutoka sehemu nyingine kuelekea sehemu nyingine. Lakini vile vile usafiri huu unamsaidia hata anayefanya hii biashara kupata kipato katika mazingira tofauti tofauti. Tofauti na vijana wengine kusema kwamba mimi siwezi kuendesha baiskeli ya daladala, anachotaka labda kuendesha pikipiki, lakini daladala hii baiskeli haihitaji kuwa na elimu kubwa sana. Inahitaji tu ujue kushoto, kulia na vitu vingine. Iko hivyo.
Kabla ya hapo nilikuwa mlimaji wa kijijini tu, lakini hii daladala jamaa yangu akanishauri twende tukaendesha daladala. Nikaendesha daladala, leo nina ng'ombe tatu tokea kwenye baiskeli hapa hapa.
Utaratibu kupitia serikali, wana daladala wote wana vile viparata vile ambao tulikuwa wanalipia watu 20,000 vile basi. Kingine ni ile kusajiliwa tu kijiwe hichi, wewe utakuwa wa hapa hapa, kwamba utabeba abiria kupeleka stendi na sehemu zingine, lakini kijiwe chako kinakuwa kinatambulika. Hata kama kuna tatizo labda mtu kaporwa hata simu, ufahamike kwamba ni unapaki kituo gani.